Ili wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.
Asante kama tayari umesha subscribe kupitia YouTube channel yetu ya Danny Dee TV, na nakuhakikishia unaona maajabu, unakuwa mtu wa kwanza kuweza kupata taarifa ama information zote ambapo zinakuwa zinatokea. Unaambiwa bana, muda hausimami hata uivulie nguo saa. Karibu sana kwenye story ambazo zina make headlines kwenye kodi za 255 bila kusahau nje ya Bongo. As always tunavyofanya ni kuhakikisha kwamba unazipata on time. Mimi ni Johnny Martin, ni Certified Hustler aka Real Boy Eva. Utakuwa unakumbuka vizuri kitu ambacho kilikuwa kina mkabili mwanadada WEMA SEPETU ilikuwa ni issue ya kusambaza ama kusambaa kwa picha ambazo zilikuwa zina maadili yasiyofaa kwenye mitandao ya kijamii, na baada ya hapo aliitwa na akaambiwa na akapewa onyo na baadaye akafungiwa kufanya kazi kwa muda usiojulikana. Sawa eh? Sasa kwa taarifa ambazo tunazo ama taarifa ambayo ninayo na nakupatia ni kwamba bodi ya filamu nchini Tanzania imesema kuwa imeingia makubaliano maalum na mwanadada WEMA SEPETU ili aweze kutimiza masharti ya kuachiwa huru na kuendelea kufanya kazi za filamu. Akizungumza na waandishi wa habari katika uzinduzi wa kampuni ya filamu na muziki Starline Films jijini Dar es Salaam, katibu mtendaji wa bodi hiyo na mzungumzia Bi Joyce Fiso amesema kuwa kwa kuwa wanamhitaji mwigizaji huyo, na mzungumzia WEMA SEPETU, wanasubiri kuona namna atakavyotekeleza adibu za rejea alizopewa. Na nukuu, anasema tunamhitaji sana WEMA kwenye kiwanda cha filamu, lakini tunachukia sana maadili mabovu yanayoharibu kizazi chetu cha sasa, ndio maana tumemfungia, amesema Mama Fiso. Na aendelea kumnukuu, anasema kwamba katika hatua za kufuatilia tumempa terms of reference, yani adidu za rejea, ni kitu gani afanye, na tumempa miezi 6 kutekeleza hivyo vitu ambavyo tunataka avifanye. Kwa kila siku ambayo atakuwa amefanya hivyo ambavyo tumemwelekeza, atatuletea jono ambayo itaeleza kila siku vitu ambavyo anavifanya, ameongeza mwanamama Fiso. Amesema kuwa WEMA anahitajika kwenye kiwanda cha filamu kwa kuwa ana wadau wengi ambao wanategemea kufanya kazi naye kama sehemu ya ajira, pamoja na mashabiki ambao wanatamani kuona kazi zake tena akirejea kazini. Bodi hiyo ilimfungia WEMA SEPETU kwa kipindi kisichojulikana baada ya kusambaa kwa picha ambazo zilikuwa hazina maadili katika mitandao ya kijamii wakiwa faraga yeye pamoja na mpenzi wake ambaye alikuwa akimtaja kama mume wake mtarajiwa miezi kadhaa iliyopita, utakuwa unakumbuka vizuri. Kwa hiyo bodi ya filamu imeweza kumpa hiyo kitu inaitwa didu za rejea, kwa maana ya terms of reference, ambayo kila siku atakuwa anapeleka ama anakuwa anapeleka kama ripoti kwa vile ambavyo bodi imemwelekeza kufanya. Baada ya muda basi ataweza kukamilisha kifungo chake na inawezekana bodi ya filamu ikamwachia huru na akaendelea kufanya kazi zake na tukamwona anarejea kazini mwanadada WEMA SEPETU baada ya kupitia maswahibu ama baada ya kukutana na majanga ambayo yuko nayo. Kwa tusubiri tuone baada ya kukamilisha hivi vifungo ama baada ya kukamilisha hizi taratibu ambazo amewekewa na bodi ya filamu, pengine akarejea na filamu yake mpya na mashabiki wakampokea kama ambavyo ilikuwa zamani. Kwa wa kwanza kuweza kusubscribe na kuweza kupata taarifa ama information kila ambapo zinakuwa zinatokea. Kazi yetu ni moja tu, kuhakikishia kwamba unazipata kwa wakati maalum. Mimi ni Johnny Martin, nite Certified Hustler aka Real Boy Eva. Kwenye Instagram pamoja na Twitter ni cheki, natumia jina moja tu la Real Boy Eva, REALBOYEVA Eva. Unaambiwa ufalme wa mbingu hauna fensi.